Nafahamu moja kati ya vijana ambao walihojiwa na Bongo FM, Dogo Samuel, bwana alikuwa anamtaja Stamina kama ni msanii wake pendwa kabisa na amemuinspire kuingia kwenye industry akiwa na umri mdogo na anapambania ndoto zake. So tutakuwa naye hapa na for the first time naamini tutakuwa tumemkutanisha Stamina na bwana mdogo ambaye ndoto yake imekuwa kubwa kinoma noma, au vipi bwana?
Role model.
Role model ndio yale mambo ambayo tulikuwa tunazungumza hapa, masuala ya kuinspire.
Yeah. Kuinspire cultures, yeah.
Yeah, amekuwa ana mchango mkubwa sana kwenye industry. Samuel, njoo bana, njoo, njoo, njoo bana, njoo bana, njoo bana.
Hii moment muhimu sana.
Hii kitu muhimu sana bana, kaa hapo bana.
Tulia mwanangu. Yeah.
Inakuwaje? Mpe microphone moja.
Shwari.
Shwari.
Najua kidogo toka amefika hapa yuko excited sana.
Yaani Stamina usoni anamchora Malizia.
Haamini.
Mambo vipi Samuel?
Poa poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Kwa muda gani umekuwa ukitamani kukutana na Stamina?
Ni muda mrefu sana tangia nipo Morogoro, ila leo nafurahi sana nimekutana na brother.
Toka Morogoro.
Yeah.
So una kitu cha kumwambia wewe hapa Stamina.
Nafurahi nimekutana. Kwanza siamini kama nimemuona, yani bado siamini vizuri. Yani naona kama naota, ila ni kweli brother namkubali sana, namkubali,
Oh.
Mfinye kama unamuona.
namfuatilia sana.
Mguse basi. Au sio yeye?
Yeah.
Yeah. Ulikuwa unapiga story na Bongo FM ukasema miongoni mwa rapa unamkubali pamoja na Stamina, leo umekutana.
Yeah.
Mimi nataka nijue wimbo ambao uliusikiliza ama kazi ya Stamina ukasema huyu ni msanii ambaye namkubali na natamani kuonana naye.
Moja naweza nikaimba.
Twende kasi.
Twende, anataka mchane kabisa leo.
Ndio.
Kwanza naomba nikae chini alafu vuta pumzi. Kuna vitu vya kuongea ambavyo naweza vikakuzi. Hivi unajua mmekuvumilia sana, angekuwa mtoto mwingine tayari ungeshampalana. Najiuliza sijui kusema na kipi baba. Najiuliza sijui nianze na lipi baba. Mama anasema mwanzo mimba ulikataa, kwa nini ulikuwa wapi? Yeah.
Noma.
Bado siamini yani.
Bado hujaamini? Bana, Stamina. Someone hapa najua interview ya kwanza ilitoka Bongo FM. Shout out kwa Luambano akafanya interview na ilikufikia actually. Ulitoa comment yako. Ndugu yetu hapa na kitu cha kumwambia
Kweli interview ya kwanza nimeionea Bongo 5, Bongo 5.
Bongo FM.
Bongo FM, sorry.
Sure.
Nilivyoona dogo bado mdogo, ana punch, ana ujasiri. Unajua cha kwanza ni confidence. Ukishakuwa na confidence vitu vingine vinakuja, kwa sababu ana uwezo wa kwenda popote akaongea na mtu yeyote. Kwa hiyo confidence ndio kitu cha kwanza ambacho nilikiona, ambacho nilikipenda. Na nikasema kwa sababu yeye anatamani hata siku moja aonane na mimi, mimi nikampa na ofa kabisa ya nyimbo, sio tu kuonana.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo watu wake wa karibu watawasiliana na huyu. Mimi nitakachokifanya, mimi nitampa nyimbo kabisa, nyimbo ambayo inamfaa ipo kabisa.
Wow.
Oh yeah.
Sitotaka aumize kichwa, mimi nitamuumizia yeye kichwa.
Yeah.
Bana, can you imagine?
Kubwa. Imekuwa kubwa sana. Yeah.
Nitamtafutia idea moja ambayo itakuwa ya tofauti ambayo tutafanya kwa pamoja.
Yeah.
Bahati nzuri mimi na studio pale Paradise, kwa hiyo tutapanga tu ratiba nzuri. Yeye atakuja pale na nilimpromise nikamwambia Bere 9 atakufanyia chorus.
Wow. Wow.
Kwa hiyo Bere 9 nitamwambia hiyo, na najua ni kitu kidogo sana kwa Bere.
Sure.
Mimi nimesikia Belle 9, nimeanza kukumbuka chorus ya Belle 9 kwenye ngoma ya Nkila. Bia Gambe.
You wanna know?
Yeah.
Yeah.
Mbona nawaza aina ya chorus ambayo Belle 9 ataiimba.
Hata kwenye album yupo pia.
Yeah, umeona.
Piga bonge la chorus.
Bahati nzuri Bere 9 ni mtu anapenda rap sana kuliko
Yeah. Definitely.
Awesome.
chochote, na ana support sana watu wa rap, kwa hiyo
Yeah.
Sure.
itakuwa kazi rahisi. Mambo mengine ya video manini tutafanya, ni vitu vidogo tu hivyo, wala visumbui.
Yeah. Sure.
Someone.
Yeah.
Bina, patie kipaza. Mimi nataka kusikia una feel vipi baada ya Stamina kuongea atafanya vitu kama hivyo kwenye career yako.
Nashukuru sana brother kama ananisupport, maana na katika wasanii na wakubali wa hip hop Bongo, namkubali brother, namkubali sana.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
Bana, ile noma. Someone iko hapa, Stamina iko hapa. For the very first time hawa hapa wamekutana, au sio?
Oho. Hakika.
Sasa bana, tumekuja kivingine kidogo kwenye, kama uko live kwenye YouTube utakuwa unatuona sasa hivi tumevaa t-shirt ambazo zina nembo rasmi, au sio?
Yeah.
Stamina Someone, moja kati ya wasanii ambao Tunahusika nao kwenye tukio ambalo litakwenda kutokea Novemba 30 pande za Ruangwa, au sio bana?
Hakika. Hakika. Yeah.
Oh, sure.
Yeah.
So naomba kwa heshima na taadhima
No.
Yeah.
tufanye kitu sasa, tuwaambie kwamba ile isiguswe ni kitu gani, au vipi bana?
Ibana, ndo tunakwenda kutoa sasa ile kodi, tunakwenda kuchana ile kodi ya kwamba 30 isiguswe. Tumezungumza sana, ni takriban wiki mbili zilizopita, kama unasikiliza Bongo FM tumekuwa tukisema 30 isiguswe hiyo Novemba.
Kabisa. Sure.
Sasa ni kitu gani? Ibana, haja tulikuwa tunaulizwa sana mwanangu kitaani, SMS za washikaji zetu akina Engineer Dennis Kipesa kutoka Ruangwa walikuwa wanatucheki bana, hiyo Ruangwa kuna nini hiyo tarehe?
Kipesa Ruangwa.
Sasa leo kwa mara ya kwanza rasmi tunakwenda kuchana kodi, tunakwenda kuchana kodi ya tarehe 30. Ni kitu gani hicho? Haja bana, tuongoze kwenye kuchana kodi mwanangu.
Isiguswe. Yeah. Sawa, hakuna noma. Before hatujaenda kuchana code, mimi nataka nipate experience kidogo ya Stamina. Haipingwi Stamina, I don't know, yeye kando yuko pale namba 1 kwa wasanii ambao wana vibe ya ajabu sana inapokuja kwenye stage.
Yeah. Definitely.
Ongezea kwamba Morrison Trozone wakati wanaenda kufanya show, sikumbuki Shinyanga wapi, aliposti akamwambia huyu ndo mfunga show East Africa.
Sasa kama Moni kasema hivyo, FDQ pia akaja kujazia nyama akasema haipingiki.
Exactly.
Kila unapokwenda we jamaa una kijiji chako. Huyo ni FDQ ikumbuka.
Sasa kama hatujafanya vyote hivi, nafikiri haya ni vitu ambavyo Stamina mwenyewe anabidi azungumze.
Yeah.
Yeah.
Definitely.
Hiyo energy anaitoa wapi kwenye stage?
Yeah.
Once Ruangwa tukisema bwana tunafanya show pale, ni kitu gani ambacho atatufanyia, au sio?
Yeah. Hakika.
And then tutakuja kuizungumzia rasmi hiki kitu ambacho tunaenda kukitambulisha hapa.
Kuchana code.
Yeah. Karibu sana bwana.
Msanii kuwa msanii wa studio ni jambo moja, lakini kuwa msanii wa stejini hilo ni jambo la pili, kwa sababu sio kila msanii anaweza kufanya show. Kuna wasanii wa studio wao wakiwa wazuri wakiwa wanawasikiliza kwenye nyimbo, lakini sio mzuri ukiwa unamsikiliza stejini. Mimi naweza nikasema namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Nadhani ni kipaji ambacho nimepewa pia. Na uwezo nikaperform studio na uwezo nikaperform vizuri stejini. Hakuna kitu kingine chochote. Sana sana mimi sio mpenzi wa kuwaibia mashabiki. Ndio kitu ambacho mimi sikipendaji. Kwa sababu mtu ananisikiliza, ananiangalia YouTube, ananisikiliza kwenye nyimbo zangu, bado aje stejini tena nianze kumpigia ma playback manini si.
Yeah.
No, nimekuwa nikiheshimu kazi yangu. Kwa hiyo nafanyaga live show tu na mdundo, na mimi mwenyewe natunza energy yangu, naiheshimu kazi yangu.
Yeah.
Ndio maana napokuwa stejini naona kama nipo kwenye sehemu nyingine ya kutangaza zaidi biashara yangu.
Yeah.
Mimi nikipewa kazi na mtu nasemaga hii sio riziki tu, ni sehemu ya kupata riziki zaidi.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo na implement kila kitu changu, nguvu, energy naweka stejini, na shida yangu kuanzia aliyeniita au anayeangalia wote waweze kupata kitu bora. Hamna kitu kingine, ni hivyo tu.
Bena Stamina, hii kitu ilikuwa nataka nikuulize muda mrefu sana kwa sababu nimekaa nayo muda mrefu sana kwenye kichwa changu.
Yeah.
Kwa mara ya pili umewakutanisha tena Dully Sykes na Wagosi wa Kaya.
Yeah.
Nikasema kwa mara walikutanaga zamani kidogo kwenye ngoma ya Fundi Mkweli way back.
Yeah, yeah.
Ilikuwaje ile ya kukutanisha hawa watu mzee?
Sasa huwezi amini, Fundi Mkweli mimi ndio nyimbo yangu pia naipenda ya Wagosi.
Yeah. Oh.
Yes, kwa hiyo hata kuwakutanisha, niliwakutanisha kwa sababu ni moja ya nyimbo yangu bora nayoipenda kutoka kwa Wagosi.
Yeah. Yeah.
Na napendaga rap ya Wagosi sababu iko tofauti, ina uchekeshaji ndani yake.
Yeah. Yeah.
Yaani ukisikiliza haupati tu elimu, pia una enjoy.
Yeah.
Kwa hiyo nilisemaga lazima nikija kufanya albamu yangu ya tatu nitakuja kuwashirikisha Wagosi pamoja na Dully.
Sure.
Dully Sykes.
Na bahati nzuri kipindi nampa idea Dully, yeye mwenyewe alisema hiyo hamna kufanya sehemu nyingine, hiyo production pia naifanya mimi mwenyewe.
Yeah. Yeah. Oh.
Okay.
Kwa hiyo ikawa blessed kupata chorus ya Dully pamoja na mikono yake kwenye production na Wagosi.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa experience kubwa na nilienjoy. Na moja kati ya nyimbo zangu ambazo nazipenda kwenye album ni pamoja na hiyo pia.
Yeah.
Okay.
Kubwa, kubwa.
Yeah.
Sawa, tukio letu kubwa ambalo limetuleta hapa siku hii ya leo ni kwenda kuzindua na kutoa codes, au sio bana?
Yeah, ya Bongo.
Yeah, so tunahitaji tutoe kodi sasa hivi alafu tuendelee kwa sababu pia makomando wako hapa pia.
Yeah. Baadaye baadaye kidogo nataka tumalizane, makomando wako hapa.
Tumalizane na Stamina.
Stamina ana album, au sio?
Yeah.
Yeah.
So DJ Steve yuko pale. Nataka tu vibe kidogo na album, ngoma chache
Nataka aweke vitu. Album eh.
Ya unyama.
za Stamina.
Unyama.
So wakati pia naenda kusikiliza.
Ruangwa! Novemba 30.